Mwingine, isiwe Arajiga tena. Kwa iwe ni chachu na wao waweze kufanya vizuri zaidi na zaidi.
Sawa. Huku nje kwa mashabiki hawajui changamoto zenu, wanalalama sana kuhusu waamuzi. Hebu tuambie changamoto ambazo unakumbana nazo.
Changamoto zipo, makelele yapo, lakini kikubwa ni watu kubaki katika misingi ya kazi, wa kusimamia sheria, kufanya mazoezi, kuwa fiti kiakili pamoja na mwili. Na kitu kingine, yani wataalamu wanasema kabla hujafanya research hauwezi, yani hauna mamlaka ya kuzungumza. Kwa hiyo ni waombe tu watu waweze kujifunza kila siku, sababu sheria kila siku zinafanyiwa maboresho. Wakati mwingine wanaona tunakosea, lakini tupo sahihi. Kwa hiyo wanapopiga makelele, wakati mwingine wanaupotosha umma, lakini ikija ikichunguzwa tupo sahihi. Sisi ni binadamu, sisi tuna mioyo kama ya kwao, na hakuna hata siku moja yeyote anayependa kuharibu. Kila mmoja anaipenda kazi yake na anapenda kuifanya katika ufanisi. Kwa hiyo ni changamoto tu.
Ukisema mwanadamu na una moyo, maanake unaumia muda mwingine.
Naam.
Ukihusishwa na timu kwamba Arajiga Simba, Arajiga Yanga, kwa namna gani nakuumiza ama unaipokeaje?
Mimi naipokea kwa sababu kwanza ni mtu wa mpira. Ili niwe mwamuzi lazima nimetokea kwa familia ya mpira. Kwa hiyo wakiniambia mimi Simba au mimi Yanga, hainitoi katika uhalisia wa kutafsiri sheria. Sana sana nitayapokea, nitaendelea na kazi.
Lakini una timu yako unayoipenda.
Timu kwa vyovyote ninayo. Mimi huko ninakotoka huko Manyara kuna timu moja inaitwa Katesh Boys. Kabla ya hapo, kabla ya kuwa mwamuzi nilikuwa mchezaji na ndio timu ninayoipenda kuliko timu zote hapa duniani.
Arajiga kweli? Maana kwa Tanzania hii mara nyingi kama ni mtu ni mpenzi wa mpira kutoka utotoni, basi atakuwa ni shabiki wa timu za Kariakoo, either Simba au Yanga.
Kweli?
Hujawahi kuzipenda hizi timu? Hata usipohitaji, hujawahi kupenda?
Hizi timu sijawahi kuzipenda, ila kikubwa naziheshimu kwa sababu ndo zinabeba taswira ya nchi yetu. Kwa lazima tuziheshimu na lazima tuzifahamu. Hicho ndo kikubwa.
Mara yako ya kwanza ukiwa mwamuzi kuchezesha moja kati ya mechi kubwa kwa maana inayomhusisha Simba au Yanga, ilikuwaje?
Ni mechi ambazo zina pressure kubwa na inatakiwa sana sana ujituni kiakili kwa sababu zina pressure ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa ni pressure ambazo zinabeba taswira ya nchi nzima. Yaani tunasema ni jambo kubwa la kitaifa. Kwa ukikutana na mechi kama hiyo lazima uwe na utulivu wa kutosha, ujipange kimazoezi, kiakili. Nafikiri hivyo.